Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema amekamilisha mzunguko wa kwanza wa kampeni zake kikanda kwa mafanikio makubwa. Mwanahabari wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Mheshimiwa Tundu Lissu amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wahariri pamoja na waandishi waandamizi wa habari nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na kujibu maswali mbalimbali alifafanua endapo atapata ridhaa ya kuiongoza nchi, kuweka mifumo itakayotatua changamoto za kitaifa na watu wake kwa kuanza na katiba ya tume ya Jaji Warioba.
Na tuna mahali pa kuanzia. Tume ya Warioba. Kwa Tume ya Warioba ilisema Bunge la Jamhuri ya Muungano, kila jimbo la uchaguzi litakuwa na wabunge wawili, mwanamke, mwanaume. Kwa Warioba alishatutengenezea nini? Kama nilivyosema, tuna mahali pa kuanzia ambako hawatasema hii ni ajenda ya Tundu Lissu, kwa sababu tume ya Warioba imesema mambo mengi sana mazuri ambayo tutayafanyia kazi. Kuna maeneo mengine ambayo yanahitaji mjadala, lakini kitu muhimu ni kwamba we have a template ya Tanzania ijayo tunataka iweje.
Aidha, Mheshimiwa Tundu Lissu ameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanyia kazi mapema changamoto zinazoweza kuleta utata na kuzusha sintofahamu katika mchakato huo, hususan utaratibu wa uwazi wa kuapisha mawakala sanjari na nakala za matokeo siku ya uchaguzi.
Kila chama, kila wakala aliyepo kwenye kituo cha kuhesabia kura ana haki ya kupata nakala ya matokeo ya kituo chake. Tume imeleta kanuni mwaka huu na maelekezo kwa wasimamizi wa vituo yanayosema kwamba mawakala watapewa nakala kama zipo. Hapa ni kutafuta ugomvi wa bure na wataupata, kwa sababu hatutakubali mawakala wetu wanyimwe fomu za matokeo, kwa sababu namna ya kuiba uchaguzi huu, namna ya kubadili matokeo ni kuto kuwapa mawakala hizo fomu za matokeo, kwa sababu usipowapa hawatakuwa na ushahidi wa matokeo ya kituo chao.
Katika mkutano huo, wahariri na waandishi waandamizi kupitia katibu wa jukwaa la wahariri Neville Meena alitoa neno kwa mgombea huyo.
Kwanza ameeleza kile anachokusudia kukifanya kama mgombea, ilani yake imebeba nini, anauonaje uchaguzi, lakini kubwa ni kwamba ameruhusu kuulizwa maswali yoyote ambayo waandishi walikuwa nayo, na zimekwenda tuseme, ametoa fursa raundi, fursa awamu tatu za maswali. Mimi nimeona amejibu, amekidhi kiu ya wale waliouliza, kwa sababu asipokidhi kiu maana yake kunakuwa kuna kitu kinaitwa follow up, maswali ya ufuatiliaji.